Lakini pia nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kumpongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo tumeona hivi karibuni amepata degree ya falsafa ya heshima kule nchini India. Mheshimiwa Rais amesafiri kwenda India, ameshiriki katika kazi ambazo zina tija kubwa kwa Watanzania, zina faida kubwa kwa Watanzania, zitakuza uchumi wa nchi yetu, na amesafiri na baadhi ya wafanya biashara. Jambo hili ni jambo jema sana kwa ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ziara hii ya India ambayo imeleta tija kubwa, lakini na ziara nyingine mbalimbali ambazo anazifanya nje ya nchi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunampongeza kwa shahada hiyo nyingine ya heshima ambayo Mheshimiwa Rais ameipata. Na sisi kama Watanzania tunatakiwa tumuunge mkono kwa juhudi zake, tumpongeze, tumtie moyo ili aweze kuendelea kama mama ambaye anayeweza kufanya kazi kwa ujasiri mkubwa sana. Mama aliyetulia, mama msikivu, mama mwenye huruma, mama mwenye upendo, mama ambaye kazi zake anafanya kwa weledi mkubwa na kwa utaratibu. Lau asingekuwa na utaratibu na uvumilivu, sidhani kama heshima hii angeipata. Kwa hiyo sisi tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa shahada hii ya falsafa ya heshima ambayo ametunukiwa nchini India hivi hivi karibuni. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwamba tunashukuru kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inaendelea kufanya kazi zake na iko mikoa yote na iko katika wilaya karibia zote mpaka kata. Lengo letu ni kusaidiana na serikali na Watanzania kudumisha amani na ustawi wa taifa letu.